Umemweka nini kwa siri hapo? Nini umeweka kwa sehemu ya siri hapo?
Nimefunga ndoa.
Eh?
Ndoa.
Nini iko kwa sehemu yake ya siri hapo?
Nyoka.
Uliwekaje nyoka hapo?
Nilichukua ile suruali yake, nilichukuanga ya pink.
Ulichukua suruali yake ya pink? Ukafanyaje?
Si nikaiwekea nyoka inalalia.
Inalalia.
Bwanake ako hapa.
Bwanake ako hapa? Okay.
Hakuna kupatana kwa ndoa.
Hawapatani kwa ndoa.
Mimi ni anti yake Wamboi.
Wewe ni anti yake ya?
Wamboi.
Anti wake wa?
Wamboi.
Dada ya last born ya mama yao.
Oh. Oh, wewe ni anti.
Mimi ni anti.
Umemwekea nyoka kwa sehemu ya siri?
Ndio.
Hiyo nyoka kazi yake ni nini?
Kai, wasifanye tendo la ndoa.
Ati?
Wasifanye tendo la ndoa.
Bwana yake ako wapi?
Na venye napenda huyu mwanamke.
Wapi bwana yake? Bwana ya huyu ako wapi?
Hadi mtoto ako hapa.
Ama ameenda? Ako hapa bwana yake?
Hadi mtoi.
Hadi mtoi. We bwana yake kuja. Mimi nataka kukufungulia vitu alafu natembea hivyo kama uliandika hapa.
Nikumata.
Eh? Njoo hapa. Mimi nataka kukufungulia nyumba alafu unajifanya una kifua eh? Simama hapa. Hmm? Umeweka nyoka hapo anti? Unaitwa anti nani?
Wamboi.
Wamboi. Habari baba.
Nzuri.
Wewe toka wapi?
Murang'a.
Toka Murang'a. Ni nyoka iko hapa, huwa inakuzuia. Eh? Ninaongea na wewe sasa, mimi mbona tena unakunja sura na mimi nakuongelesha? Mimi nawajua.
Hapana.
Nini inafanyika hapo? Manake umesikia kuna nyoka imewekwa hapo ikuzuie. Kwa inakuwa hivyo.
Aya, anasemanga anasikia uchungu.
Anasema anasikia uchungu. Ndio hiyo.
Anajikuna.
Anajikuna.
Usiku halali. Usiku halali.
Sasa mnasikia kuna nduru zingine kwa nyumba zikuwa za kawaida.
Huyu msichana ni nabii.
Jirani yako anakukosesha usingizi. Si kwamba mtu anasikia chochote, hapana, ni nyoka inaumiza mtu.
Huyu msichana.
Eh? Unasikia kwa nyumba usiku nduru. Ambia jirani zingine ni nyoka.
Zingine ni nyoka.
Alafu sasa nyoka izuie hao. Ukipata mtu kama OJ amemalizwa na maombi, hata hana chochote, hata risasi ya kuua ndovu zilichukuliwa hawana.
Yaye.
Lakini ipate hao watu ambao wako na risasi zote. Alafu nyoka iko hapo. Alafu kesha pia hawaji. Siku ya Friday wako busy kuanzia saa 6 mpaka saa 11.
Mana adier.
Unafanyaga bwana anasikia uchungu. Eh? Nafanyaga nini?
Unasikia uchungu.
Huwa anasikia uchungu. Huyu unafanyaga huyu asikie uchungu.
Na kujikuna.
Na kujikuna. Okay. Hiyo nyoka uliweka hapo lini? Eh?
Last week.
Uliweka last week. Okay.
Huyu alianza kuwatch TV yako.
Ndio ukamwekea nyoka.
Hatoki kwa TV yako.
Hatoki kwa TV yangu.
Akasema, huku ndio ninaenda.
Ehe. Anasema huko ndio
Leo nilikuwa nimefunga bwana wake asikuja hii kanisa.
Ulifunga.
Juu utawafungua. Najua ni tajiri. Huyu magari zenye angekuwa nazo, lakini nimefunga.
Huyo bwanake. Umefunga.
Huyu bibi yake ni nabii, anaoneshagwa mambo.
Na umefunga pia.
Si nimefunga kila kitu.
Okay. Okay.
Maombi inanimalizanga ya huyu mwanamke.
Na hii kuwashwa umemfanyaje?
Si nimeongea tu.
Uliongea nini?
Nikaongelelea hiyo nini?
Hebu sema vile uliongea. Uliongea aje?
Nimefunga ndoa ya Ngaruiya. Huyu anaitwa Ngaruiya.
Anaitwa nani?
Nimefunga ndoa ya Ngaruiya.
Umefunga ndoa ya Ngaruiya.
Nimefunga ndoa ya Ngaruiya. Nyoka inalalia. Nimefunga ndoa ya Ngaruiya.
Nyoka inalalia nini?
Jiji inalalia chupi.
Inalalia ndoa yake. Umesema umefunga ndoa ya Ngaruiya. Nyoka inalalia nini?
Si imewekewa chupi ya huyu sasa ndio imonite hapa.
Oh, ndio your monitor. Ulichukua chupi yake ya pink. Sasa hiyo ni kumaanisha umekalia ndoa yao.
Ndio.
Nini hiyo imelalia nyoka yako?
Ndoa yao yote kuanzia first born hadi last born.
Wote ndoa zao umefunga.
Wote nimewafunga.
Wasiolewe. Okay. Nyoka ndio imelalia ndoa zao.
Eh? Imelalia miaka mingapi?
Ui, miaka mingi.
Ngapi?
Huyu ndiye alifanya wajue ni mimi.
Huyu?
Eh.
Hawako wanakujua?
Huyu ni bibi ya pili.
Huyu ni bibi yake wa pili?
Eh.
Okay.
Eh.
Hebu rudi kwake. Huyu ni wangapi?
Wa pili.
Wa kwanza alienda wapi?
Tuliachana juu ya Tuliachana juu ya mtoto.
Eh? Mliachana juu yako na mtoto. Kuja hapa.
Nilimtoa kwa ndoa.
Ni wewe ulimtoa?
Eh, hakuwa anazaa.
Na nani alimfunga asizae?
Na ni mimi nilimfunga.
Ulimfunga asizae?
Eh.
Mpaka ukamtoa?
Ndio.
Kwa sababu ndoa yako, ndoa za hao umekalia.
Eh? Kabisa wote.
Yeyote aliyeweka nyoka kukalia ndoa zenu, Holy Ghost
fire!
Hebu simama juu ulize, ni nani amekalia ndoa za watoto wangu?
Ni nani amekalia ndoa kwa watoto wangu?
Ni nani amekalia ndoa za watoto wangu?
Ni nani amekalia ndoa za watoto wangu?
Aliyekalia ndoa za watoto wako, Holy Ghost Holy Ghost Aliyekalia ndoa yako, Holy Ghost Aliyekalia ndoa ya mama yako, Holy Ghost Sema achana na ndoa yangu.
fire! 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 Achana na ndoa yangu.
Sasa mganga wako yuko wapi?
Sultan Hamud.
Wamboi?
Yeah.
Umesema wewe ni Wambo?
Eh.
Wamboi eh?
Nimeharibu hadi uso muoni venye anakaa.
Eh? Oh, wewe ndio umemharibu uso hivi?
Eh.
Umefanyaje uso wake hivi?
Huyu msichana alikuwa mrembo.
Ukafanyaje ndiye akakuwa hivi?
Eh.
We ona. Sasa kukuoa inafanya mtu anapoteza sura.
Alikuwa mrembo hadi kuliko watoto wangu.
Sasa hiyo ndio maana unamfunga.
Wivu inamaliza watu.
Nilikumaliza.
Oh, eh.
Unaharibu huyu kwa sababu ya huyo kijana.
Juu ya wivu.
Juu ya wivu?
Eh.
Imagine sahii mtu akuharibu kwa sababu umeolewa mahali. Mtoto wako anaenda kuharibiwa kwa sababu ameolewa huko. Eh?
Hujui wataenda mbali.
Mimi najuaje? Si wewe ndio unawaangaliaga?
Ataenda mbali.
Ah.
Venye Mungu aliwashikanisha na huyu msichana.
Eh.
Ha ha.
Sasa ulimharibu sura hivi kwa sababu makosa yake ni nini?
Hawa.
Kuolewa na huyu.
Si juu ya wivu, ni mrembo kuliko watoto wetu.
Ndio maana ukamharibu sura.
Ako na nyota.
Anayekuharibu sura kwa sababu ya maumbile yako, Holy Ghost
fire!
Hebu shika sura yako, sema sura yangu hawawezi haribu hawa watu.
Sura yangu hawawezi haribu hawa watu.
Hebu sema hawa wajinga hawawezi niharibia sura.
Hawa wajinga hawawezi niharibia sura.
Hey. Ambia jirani, chunga penye unaolewa.
Chunga penye unaolewa.
Unaweza kosa sura kuolewa hapo.
Unaweza kosa sura kuolewa hapo.
Mwambie unaweza haribiwa sura kwa sababu umeolewa hapo.
Sio kwa sababu ya kuolewa
Izaharibiwa sura kwa sababu unaolewa hapo.
Nimefunga mambo mingi.
Hebu nielezee.
Kazi, pesa, ndoa.
Kazi, Ehe. Ehe.
Hakuna mwenye anaweza saidia mwingine.
Eh.
Hii madeni.
Madeni.
Si niliendaka kwa huyu kijana juu anauza smoky.
Eh. Ulienda kwa huyu kijana?
Na bibi huyu anamwambiaga. Si ninakwambia bibi huyu.
Hebu nieleze vile ulifanya basi.
Nilienda nikachukua smoky 5.
Penye anauza.
Eh.
We mwenyewe?
Eh.
Ulienda ukanunua?
Si yako anajua.
Ulinunua we mwenyewe?
Si ndio?
Akakuuzia?
Si ndio?
Alafu?
Na mayai.
Aha.
Si nikazipeleka kule kwangu naendaga.
Na ukazipeleka wapi?
Huko.
Sultan Hamud.
Eh.
Na unaishi wapi?
Mimi sahi nimehamia.
Eh.
Nimehamia Mwiki.
Mwiki.
Eh.
So, sasa ulitoka Mwiki mpaka Sultan Hamud?
Hapana.
Eh, hiyo siku ulikuwa uko wapi?
Hawa wanakaa pale Zetech. Hapo ndipo wameweka job.
Sasa ulienda Zetech.
Nilienda Zetech.
Ukachukua smoky na nini?
nikachukua smoky Na mayai.
Ukapeleka wapi?
He he, si hakuwa anajua. Nilimwambia anapelekea watoto wangu, kumbe napeleka kuharibu huko.
Ukapeleka wapi?
Si huko Sultan Hamud.
Vile ulitoka Zetech mahali huyu kijana anafanya kazi, ukaenda na smoky na mayai kwa mganga wako.
Ndio.
Ulivyofika huko ukasemaje? Ukafanyaje?
Kutoka hapo.
Ulifanyaje huko?
Si nikafunga kazi.
Ulifungaje? Uliambiaje mganga wako?
Si niliambia mganga, huyu ni mtoto wa sister yangu.
Eh. Aha.
Na mimi naona wako na nyota.
Aha.
Na hadi nyota ingine iko na mtoto wangu, nyota ya huyu.
Eh.
Na bibi yake siku ingine alimwambia.
Nyota ya nani? Ya huyu?
Nyota ya huyu moja.
Huyo kijana?
Eh, huyu bwana ya huyu.
Eh, ulichukua ukampa mtoto wako?
Eh.
Okay.
Si watoto wangu Hawana manyota.
Na hizi nyota zinabadilishwa kweli?
Eh?
Hebu uliza jirani kama yake bado iko ama ilibadilishwa.
Yako bado iko
Nakwambia Bibi ya huyu ni nabii.
Ulibadilisha?
Anaoneshagwa.
Aya, ngoja kwanza. Ulivyoenda kwa mganga wako, ulivyopeleka smoky na mayai ukafanyaje?
Si nikabadilisha, huyu ako na nyota ya biashara.
Ukabadilisha.
Nikaekea ule kijana wangu first born. Naye amekuwa mlevi juu ya maombi ya huyu.
Okay. Sasa baada ya siku hiyo smoky zake na mayai yake inaendeleaje?
Ui, kazi inaishanga ikirudi, inaisha. Saa hii hadi wanaomba chakula.
Wanaomba chakula.
Imagine mtoto.
Wewe kijana unauza hii vitu unasikia hapa?
Smoky na mayai.
Alikuja kununua kwako?
Alikuja.
Ukamuuzia?
Lakini sikuwa
Huko unaelewa?
Kama anaweza fanya hivyo.
Hukujua wewe alikwambia anapelekea nani? Alikwambia anapeleka wapi hiyo vitu alinunua?
Anapelekea watoto.
Uko kwa biashara, mchawi wako ndiye anakuja kununua vitu zako na anapeleka kwa mganga wake.
Anafaa niite mama.
Yeyote aliyekuja kwa biashara yako aka collect kitu ya kwenda kukufungia.
Yes.
Kuanzia leo.
Yes.
Aliyekuharibu hivyo.
Yes.
Popote pale alipo.
Yes.
Nampasua kichwa.
Pasuka.
Nampasua kichwa.
Pasuka.
Nampasua kichwa.
Pasuka.
Nampasua kichwa.
Pasuka.
Yeyote aliyekuja kwa biashara yako akachukua vitu zako kukufunga, Holy Ghost
fire.
Ambia jirani, smokies zako na mayai yako yalipelekwa Sultan Hamud.
Smoky zako na mayai yako yalipelekwa Sultan Hamud.
Hebu tumuulize. Sasa baada ya siku hiyo biashara ikashuka.
Biashara ikashuka. Biashara ikashuka, tulikuwa tunaweza kulipa nyumba lakini saa hii hatuwezi.
Saa hii hamwezi.
Paket 5. Saa hii.
Nani alikwambia alikuwa anauza hadi paket 5?
Si ninajua.
Unajuaje?
Si ako na nyota ya biashara.
Oh. Na tangu mfunge?
Ui. Hata moja ni bahati.
Hata moja ni bahati.
Shindwe.
Ui, mtu sema ui. Hata moja ni bahati.
Riswa.
Sahau.
Hey.
Anafaa niite mama mdogo. Mimi si ndio last born ya mama yake.
Oh, wewe ndio unafaa kuwa mama yake mdogo.
Si mimi last born kwa mama yake.
Wamboi.
Tuko watatu.
Wamboi, unaitwa Wamboi nani?
Naitwa Wamboi, hiyo jingine sijui.
Hujui jina lako ingine?
Nilipeana Wamboi tu.
Oh. Sasa nikuulize Wamboi. Umesema wewe ndio anti yake mdogo. Na mnafunga watoto wa dada yako.
Nimefunga hadi hiyo shamba hii. Brother ya huyu.
Umefunga nini?
Hadi hiyo shamba mama yao anakaa.
Umefunga pia? Oh, umeifungaje?
Si watoto au mama wako na nyota.
Ukafunga shamba kwa nini?
Si waliachiwa na kuka yangu. Waliachiwa na baba yangu mzazi. Na mimi sikuachiwa kitu.
Wewe hukuachiwa?
Mama ya huyu aliachiwa akakaanga hapo.
Aya, sikiza Wamboi. Sema wewe ni mjinga.
Mimi ni mjinga.
Rudia tena. Rudia tena.
Wewe sijamaliza kukuambia yenye nimefanya.
Utaendelea lakini sema wewe ni mjinga kwanza.
Mimi ni mjeuri. Unajua?
Wamboi. Sema wewe ni mjinga.
Hapana. Hapana.
Eh?
Hapana.
Unafungaje? Sema wewe ni mjinga.
Mimi ni mjinga.
Sema vizuri.
Mimi ni mjinga.
Kuanzia leo anayekufunga ni mjinga.
Kabisa.
Aliyekufunga ni mjinga.
Mama.
Amen. Ambia jirani aliyenifunga ni mjinga.
Aliyenifunga ni mjinga.
Utafungaje Petero ambaye lazima afikishe ndoto zake?
Ya ye.
Aende shule.
Ukafanyaje?
Si unajua nyota na nyota anazaa nyota. Si walizaa nyota?
Oh, nyota na nyota wanazaa nyota. Alafu
sasa si nilifunga huyu mtoto, alikuwa aende shule.
Ukamfunga?
Si nilifunga. Hawana pesa, hawa ni maskini hoe hahe.
Na wewe ndio umewafanya maskini? Okay. Sasa haukujua wanakuja hapa?
Kai. Si nilijua huyu bibi yake huyu. Ila mambo amenifanyia huyu. Huyu.
Ulijua anakuja hapa?
Nilikuwa najua anakuja.
Sasa kule kwa mganga wako Sultan Hamud ulitoa nini huko?
Ametoka akiumwa na kifua, ngojea.
Ningojee nini?
Nilikuwa nazuia akuje. Jua alikuwa anaumwa na kifua.
Wewe ndio ulifanya umwe na kifua ndio.
Anaumagwa.
Wewe ndio ulifanya hivyo?
Ulifanyaje kifua ya huyu?
Nili block.
Uliblock kifua?
Ana breathing na shida.
Ana breathe?
Ana huiso kama kifaranga.
Usiku. Wi usiku.
Kila siku madawa.
Okay.
Hizi Ventolin.
Hizo zote ni wewe? Kwa sababu ameolewa na kijana ya dada yako.
Ndio.
Okay.
Na ni nyota.
Na sasa jibu swali. Kule kwa mganga wako ulitoa nini kwa funga?
Kai pesa 50K.
Ulitoa 50K za kuwafunga? Hiyo yote ulipata wapi?
Huhu, sinaiba pesa za hawa. Naenda napeleka huko. Unajua nini? Huyu kuna siku aliletewa makesi hapo. Anatoa 5K nazichukua. Si wao wanakuanga Nikamletea kesi.
Ati anafanya nini? Ulimwekea kesi? Kesi ya nini?
Ati amepoteza simu.
Simu ya mtu? Halafu?
Hapa tu kwa kazi. Sasa hizo pesa wakaenda kwa polisi. Ikakuwa kesi wakatoa pesa. Si hizo pesa ni mimi nilichukua.
Ndio unaenda kuwafunga nazo.
Brother ya huyu juzi tu alitoa 80K.
Ya kufanya nini?
Na bibi ya huyu anamwambiaga hizo pesa ni huyo anti yako anachukuanga anapeleka huko.
Alitoa 80K wapi?
Alienda kwa klabu. Nimewaekea ulevi.
Oh, ulifanya ndugu yake akaenda akapoteza 80K?
Hapana. Alienda kwa pool.
Kwa pool?
Wakafurugana.
80K kaisha.
80K ikaitishwa na huyo mwenye hapo. Hata nilikuwa naitisha pesa mingi. Ni Mungu wa huyo aliwahurumia.
Halafu hizo pesa zikapotea ama?
Si nilizichukua.
Ndio hizo unaenda kuwafunga nazo.
Haya, sister yake.
Hebu guza mgumu kando yako. Mwambie pesa zako utapokonywa zinaenda kutumika kukufunga kwa sababu huwezi zitoa ukiwa kwa uwepo wa Mungu.
Sister ya huyu.
Ongea na jirani yako wewe. Mwambie hizo pesa zenye huwezi toa kwa madhabahu yako, mchawi wako atachukua aende kwa mganga wake akufunge nazo.
Hizo pesa ambazo huwezi toa kwa madhabahu yako, mganga wako atachukua aende kwa mganga wake akufunge nazo.
Umesikia hiyo? Ambia jirani, ugumu kuanzia leo achana nayo.
Ugumu kuanzia leo achana nao.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wanatumikia Mungu na fedha zao kwa urahisi, si rahisi kuua. Umesema nini wewe?
Sister ya huyu.
Sister huyu umefanyaje?
Juzi. Alikuwa kujifungua.
Alikuwa?
Kujifungua.
Huyo pia umemfunga?
Anaitwa Wambui kama mimi.
Umemfunga pia?
Sasa alienda kujifungua. Wakasema hana damu. Ni mimi nilimaliza damu. Si eti hakuwa na damu.
Ulimaliza damu yake? Shida yako na yeye ni nini?
Hawa wakaenda kuongezea.
Kumtolea damu.
Kutolewa damu.
Huyu.
Sasa hospitali walikuwa wanaitishwa 40K. Ali afford 20. Si hizo 20 ni mimi nilichukua.
Oh, hiyo ni kweli, hiyo ni kweli, hiyo ni wewe ulichukua. Ona, wanaleta ugonjwa alafu sasa mwenye hawezi toa kwa Mungu hizo pesa zake anaenda kulipia hospitali. Si unasikia madhabahu ambia jirani hiyo ugonjwa shetani amekuwekea ichukue pesa zako.
Huo ugonjwa shetani amekuwekea ichukue pesa zako.
Unasema nini?
Wanaume wengine msikizange mabibi zenu. Unaona huyu alikuwa amemwambia aende hospitali juu ya huku. Huyu bibi yake akamwambia hii si ugonjwa wa hospitali.
Gani? Alikuwa aende hospitali juu ya nini?
Si bwanake alikuwa anamwambia eti aende ni infection. Sina kwambia huyu msichana ni nabii anaoneshangwa. Si bibi yake
Hiyo kitu umemwekea kwa siri hiyo. Hiyo nyoka.
Sasa bibi yake akamwambia.
Sasa nikuulize, wakati anaonana na mume wake, hiyo nyoka inafanyaje mume wa huyo?
Hata hawafurahiangi kwa ndoa. Mara nini ya huyu ainini vizuri.
Okay.
Bibi yake. Uchungu.
Mtu sema riswa.
Riswa. Fire.
Sema madhabahu.
Unajua alikuwa amemwambia aje?
Inua mkono wako juu, sema Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Mungu tusaidie.
Nimewafunga miaka
Mungu tusaidie.
Sasa we umenimaliza wewe. Umenimaliza, nimewafunga miaka mingi.
Miaka mingapi?
Kuanzia 2002 Mpaka leo.
Mpaka leo. Na leo ukiangalia unaonaje?
We! Umenimaliza. Wanaenda kupokea simu.
Wakitoka hapa?
Niko Luele.
Watapokea simu.
Watapokea simu ya nini?
Si nimekufa.
Ya kwamba umekufa.
Kufa kabisa.
Zikwa by fire.
Ukitoka kwa hii service utapokea simu.
Yeah.
Ukitoka kwa hii service utapokea simu.
Amen.
Ukitoka kwa hii service utapokea simu.
Amen.
Nasema ukitoka kwa hii service utapokea simu.
Amen. Oh yes.
Inua mkono wako juu, sema Yesu niko tayari kupokea simu.
Yesu niko tayari kupokea simu.
Sema kwa sauti.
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 Yesu niko tayari kupokea simu. Yes.
Amen.
Peke yangu.
Utapokea simu kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Wambo. Sasa chenye kinafanya ajikune na chenye umeweka kwa siri na chenye umeweka kwa kifua na chenye umefanyia bwana yake.
Ngojea pastor.
Eh?
Ngojea kidogo.
Ningojee tena nini?
Sijaenda peke yangu.
Mko wangapi?
Tulishirikiana na sister yake second born.
Sister yake huyo. Ulishirikiana na mwenye anaitwa nani?
Wanjiku.
Wanjiku.
Hata yeye. Tumeenda wote wawili.
Mlienda
Wanaenda wote.
Munaenda pamoja? Mnakufa wote? Leo mnakufa pamoja? Waliokufunga leo wanakufa pamoja. Waliokufunga leo wanakufa pamoja.
Wakufe by fire.
Waliokufunga leo wanakufa pamoja.
Wakufe by fire.
Vile walishirikiana kukufunga, washirikiane kufa.
Amen.
Washirikiane kufa.
Amen.
Washirikiane kufa.
Amen.
Haya anza, haya kufeni. Kabla hamjakufa fungueni hawa. Haya wafungue. Wafungueni. Wafungue. Toa hiyo roho ya kujikuna. Toa kila kitu. Toa hiyo nyoka hapo. Hiyo nyoka toa hapo. Toa hiyo nyoka hapo. Toa hiyo nyoka. Ngoa. Ngoa tupe. Ngoa. Ngoa hiyo nyoka toa hapo. Ngoa. Ngoa. Ngoa hiyo nyoka. Ngoa hiyo nyoka chafu. Ngoa hiyo nyoka chafu. Ngoa hiyo nyoka chafu. Ngoa, ngoa nje. Ngoa. Ngoa. Wache mzee akafanya ibada nzuri. We ngoa. Ngoa toa yote. Waliokuwekea mapepo kwa sehemu yako ya siri leo inaondolewa.
Amen.
Leo inaondolewa.
Amen.
Leo inaondolewa.
Amen.
We toa haraka. Toa hiyo nyoka. Toa hiyo nyoka. Akifunguliwa hata wewe unafunguliwa.
Amen.
Akifunguliwa hata wewe unafunguliwa.
Amen.
We fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka. Toa tupe nje. Toa tupe nje. Toa roho chafu tupe huko. Tupa. Tupa huko. Tupa huko. Tupa. Toa. Regesha sura yake. Regesha sura. Regesha hiyo sura. Kuanzia next Sunday mumlete hapa kwa ushuhuda. Atakuwa sura yake imerudi kawaida.
Amen.
Amen.
Regesha hiyo sura vile ulipata. Rudisha. Unaona vile hiyo, mumeona hiyo sura vizuri vile inakaa vibaya eh? Umeimulika vizuri. Next Sunday akitoa ushuhuda itakuwa hiyo sura iko smooth kawaida.
Glory.
Wewe fanya haraka. Mpaka hiyo ya kifua utoe pia.
Usinichape tena.
Eh?
Usinichape tena. Acha nitoe.
Na ukicheza mimi nakutandika. Huwezi wewe nani amekwambia uniongoze? Mimi ndio nakwambia chenye unafanya. Toa haraka. Toa. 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 Toa kwa kifua. Toa. Take her up, take her up. Ushers, mmeenda wapi? Afande muindue juu bana. Take her up. Toa. Toa hiyo. Toa haraka. Toa hiyo kwa kifua. Unaona hiyo? Amewekewa uchawi ya kumpa mpaka ugonjwa, anakuwa na asthma.
Ona hizi asma ni pepo. We, toa haraka. Unaona hizo vitu anatapika ndio alilishwa. Toa. Na vile anatapika vitu mbaya mbaya hizo. Hiyo ndio inaganda, fanya kifua inaganda. Toa yote hiyo. Toa hiyo sumu. Umetoa. Na sura. Sura umemaliza?
Ngoja nitoe. Ngoja nitoe.
Toa. Toa kwa sura yote kila kitu. Umwachie urembo wake wenye alikuwa nayo. Mtu anaharibiwa sura kwa sababu ya kuolewa. Hebu uliza jirani, kwani mimi nilifanya makosa gani kuolewa kwenu? Ongea na jirani, muulize mimi nilifanya makosa gani kuolewa kwenu?
Mimi nilifanya makosa gani kuolewa kwenu?
Umemaliza? Na pale ile nyoka umetoa? Haya, enda uregeshe suruali yake ile ya pink. Enda uniletee hapa. Enda. Beba. Uniletee. Enda upatie bwana yake. Wewe bwana njoo hapa upewe kitu ya bibi yako ilichukuliwa. Somebody help with the kid. Let that man come here. Beba kwa mkono uniletee hapa. Leta. Toa. Kanyaga kichwa cha hiyo nyoka umtoe hapo. Ulete hiyo.
Si umeichoma.
Nimeichoma. Chochote ambacho kilichukuliwa kwako popote iliko kuzimu ichomeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ichomeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Take her up, take her up, take her up. We, leta majivu yake, leta majivu. Hiyo majivu ya hiyo suruali ulichukua iko wapi? Wewe, iko wapi? Wambo. Leta majivu ya hiyo panti ulichukua.
Si umeichoma.
Leta majivu.
Kaisioni.
Shauri yako. Nenda penye uliweka. Ndio ulete hapa.
Nikumata.
Beba. Beba ulete hapa. We! Leta hapa. Enda patia bwana yake yuko huku. Bwana yake mpatie. Patie bwana yake. Patie kwa mkono. Yuko wapi? Wewe fungua macho umuone. Fungua macho umuone. Bwana yake yuko wapi? Patie kwa mkono. Umemregeshea. Umemregeshea. Wote waende. In the name of Jesus. Out, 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 out. Get out, out, out. The name of Jesus. Leave her.
Mwache, mwache.
Thank you, Father. Thank you, Lord Jesus, for setting her free. In Jesus' name. Hey. Okay, you are free. Stand up.
Uko huru, simama.
Huh?
Asante Yesu.
Oh, Lord Jesus. Set her free. Set her free from all the attacks in Jesus' name.
Amen.
Stand up.
Simama.
Come here. Look at me. Out! Ai, afande. Bring her. Bring her.
Mlete.
This is deliverance. Look at me, young lady. In the name of Jesus. Go, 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 out. One more time, not yet Uhuru. Take her up. Pastor Christine. Hii neema ikuangukie, umesikia? In the name of Jesus. Thank you, Father, for setting her free. Thank you. She's free.
Yuko huru.
Come sit here. Help her up. Help her, please.
Please help us sit there. Sit. Wambo, habari yako?
Mi si Wambo.
Eh?
Mi si Wambui.
Umeniambia hapo wewe ni Wambui?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Umeniambia wewe ndio umeharibu hawa. Umeharibu huyu sura. Umemwekea kitu kwa siri, umempa ugonjwa wa kifua, umeharibu biashara ya bwana yake. Si umeniambia hapa wewe unaitwa Wambui na wewe ni last born?
Hapana.
Hmm?
Mimi naitwa Esther Wanjiru.
Unaitwa?
Esther Wanjiru.
Esther Wanjiru. Oh. Ona vile Wambui ameharibu miguu yako. Msichana mrembo, ulikuwa mrembo kabisa lakini sasa shetani amekuharibu kabisa.
Hata mtoto wangu ako na kama hizi kwa mwili.
Mtoto wako pia?
Eh.
Ni uchawi umefanyiwa. Ulikuwa umefanyiwa uchawi. Umetoka wapi?
Tunakaa Ruiru.
Unakaa Ruiru?
Eh.
Okay. Unajuaje hapa?
Na kuwatch kwa TV several times.
Na ni watch kwa TV several times.
Eh.
Na wewe pia leo nimekuwatch kwa TV several times.
Eh.
Aha, clap for Jesus of Nazareth.
Glory.
Ah. Kifua, nini inafanya kifua?
Kila siku natumia dawa. Hata niko nayo kwa bag.
Kila siku. Uko na dawa gani hiyo?
Ya kifua, Ventolin.
Unatembea nayo?
Kila siku lazima nitumie, asubuhi jioni, asubuhi jioni.
Leo ulikuwa ushatumia?
Nimekuja asubuhi, kuna kizuizi ilikuwa inanizuia nisikuje kanisa, lakini nikakemea shetani. Nimeenda kwa chemist nikanunua hiyo dawa, ndio nikaanza kusikia vizuri kidogo na
Ulivyoimeza. Mwanaume, enda ulete hiyo dawa hapo. Kimbia bwana.
Mtoto.
Huwezi kimbia hata kidogo we kijana. Unanionyesha kifua, unataka nianze kwenda gym leo? Aha, very good. Mpigie makofi, amekimbia sasa. Hiyo ulinunua leo. Unameza kila siku?
Kila siku usiku nikilala. Kama sitalala sitakunywa nikilala.
Hebu toa nione.
Usiku lazima niamke.
Lazima uamke umeze.
Eh.
Usipotumia unafungana.
Na whistle kama kifaranga vile inatoa sauti.
Okay. Na umekuwa na hiyo shida kwa muda gani?
Kutoka nikiwa mtoto.
Okay. All right. Na sasa hii sura yako iko na nini? Nini imefanya face yako hivyo?
Nimetembea hospitali naambiwa damu ni chafu, nadungwa masindano. Najipaka hii, naambiwa nijipake hii. Hakuna kuchange.
Na madhabahu yako imeniambia ilikuwa imekufunga ili unapofanya ibada na mzee unapata shida sana.
Na isingi uchungu.
Sana.
Hata sifurahiangi, hata sitamaningi
Hata utakagi kusikia hiyo story. Manake ukienda tu hapo ni shida.
Ndio. Kuna kufurahia kwa ndoa.
Hakuna.
Kuna pesa, mashida, tunafungiwa nyumba.
Mnafungiwa nyumba.
Na mtoto.
Mnafungiwa nyumba na mtoto.
Hadi kulala njaa.
Mnalala njaa.
Mtoto anafaa aende shule.
Yesu ashakufungua.
Asante Yesu.
Yesu ashakufungua.
Asante Yesu.
Nipatie anointing oil. Kijana, unafanya biashara bado? Hiyo biashara yako ndio bado unafanya? Bado unauza smoky?
Nang'ang'ana tu.
Lakini haikusaidii kulipa nyumba vile ilikuwa inakusaidia kitambo.
Haiwezi juu za hapo nyuma kidogo tulikuwa tunakaa nyumba ya 6,500. Lakini hata 3,000 nimeshindwa kulipa.
Ulitoka 6,500 ukarudi ya nyumba ya chini.
Ya
Baada ya biashara kuharibika.
Ya, na bado iko ngumu.
Mtu simama kwa miguu yako, sema Wamboi, Wamboi.
Wamboi, Wamboi.
Nilikufanyia nini ndio unitese hivi?
Nilikufanyia nini ndio unitese hivi?
Nitoke nyumba 6,500 nirudi ya 3,000 na hata 3,000 nishindwe kulipa.
Nitoke kwa nyumba 6,500 na nirudi kwa 3,000 na hata 3,000 nishinde kulipa.
Leta mikono yako mwanaume. Baba, mregeshe neema yake tena. Mregeshe neema yake tena.
Amen.
Angalia, kitambo ulikuwa unauza ngapi ikiwa nyingi zaidi?
Nilikuwa nauza hata smoky packet 10.
Hata packet 10. Kuanzia kesho. Natangaza kwa madhabahu hapa.
Yes.
Uende uuze double ya hiyo ama triple ya hiyo.
Amen. Glory.
Na hiyo biashara igeuke ikue kibanda na igeuke ikue hoteli.
Glory.
Amen. Amen.
Okay? Uanze kuuza chips kuku, uanze kuuza smoky, uanze kuuza mayai, uanze kuuza omelette, uanze kuuza chai, uanze kuuza kila kitu.
Amen.
Na mganga wako na pamoja na adui aliyekufunga.
Yes.
Wakaribie kaburini.
Amen.
Wakaribie kaburini.
Amen.
Wakaribie kaburini.
Amen.
Aliyekufunga karibia kaburini.
Amen.
Aliyekufunga karibia kaburini.
Amen.
Sema lazima nifanikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Asante Yesu kwa kuwafungua wote in Jesus name. Young lady, stand up.
Msichana simama.
Haya, kuja hapa mzee. Ampe hug sasa. Ile uchungu nimetoa. Mpe hug. Mpe hug.
Glory. Hallelujah.
Asante Baba, wafurahie pamoja tena in Jesus name.
Amen.
Clap for Jesus of Nazareth.
Pigia Yesu wa Nazareti makofi.
They are free.
Wako huru.